Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako pendwa Mnyasa Media. Leo tumekutana na kijana hapa ambaye huyu bwana ni mwigizaji wa kizazi kipya. Habari yako kaka?
Salama salama.
Habari za majukumu?
Salama, sio wewe.
Salama kabisa. Nyinyi vijana mliojitoa kwenye masuala mazima ya uigizaji, uigizaji unalipa?
Uigizaji kwa ujumla unalipa na tena una faida kubwa sana katika masuala ya sanaa kwa ujumla.
Una faida?
Sana.
Lakini wasanii, kuna jambo ambalo mimi huwa ninajiuliza sana. Wakati mwingine mnatengeneza scene ambazo zinaogopesha hivi, utakuta labda mwingine anaigiza kwamba analala na mtu. Ile scene inakuwaje hapo?
Kuhusiana na hizo sini huwaga tunaweza tukasema kwamba hakuna uhalisia wowote kwamba mtu akilala na mtu basi anaweza akafanya chochote kile. Lakini ile ni kwa sababu tu kuweka uhalisia katika jamii kwamba tunafanya hivi ili mradi mtu aweze kuelewa kwamba kilichofanyika ni kitu fulani, kwa sababu huwezi ukaweka uongo na lazima mtu muonyeshe kwamba kama mtu unaonyesha kabisa kwamba unaingia na mtu wako ndani unalala, basi tuonyeshe kwamba mnajifunika shuka, mnalala mpaka asubuhi, lakini sio kwamba kuna uhalisia wote wa kusema kwamba mnafanya kitu chochote pale. Kwa sababu nyuma ya kamera kunakuwa kuna ma producer, kunakuwa kuna yani team production nzima inakuwa ipo nyuma ya kamera. Kwa sidhani kama kunakuwa kuna urahisi wa kuweza kufanya chochote pale. Labda maybe kwamba mtakapotoka pale, labda makubaliano yenu kwamba bana tunaenda kufanya jambo fulani, basi mnaweza mkaendelea, lakini ni mbali na kushuti.
Sawa kabisa. Na mimi hapo hapo ulipozungumzia mkitoka pale. Sasa sisi kwenye jamii tunavyoangalia kwenye television, tunaona hawa wasanii wahuni wahuni, kwa sababu kama wanaweza kufanya vile vitu mbele ya kamera, je, wanapokuwa nje ya kamera inakuwaje? Wanapokuwa hawaonekani inakuwaje? Na ili jambo nitafsiriwa kwamba wasanii wengine wanaonekana kama wahuni wahuni. Wewe unalizungumzia hili jambo?
Kwangu mimi kama mimi naweza nikalizungumzia kwamba mimi nitamheshimu sana msanii ambaye anajiheshimu, kwa sababu by nature mimi mwenyewe ni director na automatically na crew yangu ambayo pia nashirikiana nayo katika kufanya kazi. So kwamba tunapokutana katika crew kama crew na tunapofanya kazi, huwaga tuna misingi yetu ambayo sisi kama crew tumewekeana. Na tunapokuwa katika eneo la kazi kama la kazi, huwa anayekiuka katika zile taratibu zetu ambazo tumewekeana, huwa tuna sheria pia ambazo tumewekeana. Kwa maana yake ni kwamba ikiwa kwamba wewe utatoka nje ya ile production site, utaenda nje ya pale na ukafanya yale mambo yako, lakini fanya tu kwamba usije ukaharibu kazi ambayo sisi tunaifanya, na usije ukatumia jingo ambayo sisi kwa ujumla tunaitumia hiyo jingo. Kwamba usije ukasema kwamba labda tunaweza tukasema labda Royal Film, labda mimi ni mtu fulani kutoka Royal Film, alafu unaenda kufanya mambo ya kijinga nje. By the way kwamba hatutakubalia, na pia tunaweza tukakuondoa pia katika crew. Kwa hiyo ni kwamba unapokuwa nje, kuwa nje kama personal, yani self, yani ni wewe kama wewe. Yani usihusishe crew kama crew, ama usihusishe jingo wote ama chochote kile ambacho kinatoka ndani ya production.
Mtazamaji, tunapiga story na huyu kijana ameamua kuingia kwenye tasnia nzima ya uigizaji. Tuendelee. Jamii inawatazama wasanii kwa Bongo Movie kama watu ambao wahuni wahuni, yani kwamba jamii inasema yani mimi nitoke nikamue msanii fulani ambaye anaigiza anafanya vile vitu, mtu labda anafanya kazi yake, ama huyu mtu anamzungumzia sio msanii, anafanya kazi nyingine tofauti na usanii, lakini anasema nikamue dada fulani, nitamuaje yule dada anaigiza zile sini, anaonekana anavaa nguo za kikahaba. Ili jambo baada ya shughuli zenu za kisanii mnalionaje kama nyinyi wasanii ambao mnaigiza zile sini ambazo zinaonekana kama zinatoa taarifa kwamba nyinyi wasanii ni wahuni?
Okay, sawa. Mimi kama mimi nikianza na mimi kama mimi, nikijizungumzia mimi kama mimi. Mimi hapa naweza nikasema kwamba chaguo langu mimi ndio nitakaloweza kulifanya kwa katika maisha yangu. Mbali na kusema tu kwamba kwa sababu sijui mtu fulani anafanya sanaa basi siwezi nikawa naye, no, yani siwezi nikajadili kuhusiana na hilo, lakini sana sana huaga kuna hiyo kasumba ambayo ipo mitaani kwamba wasanii wengi ni wauni. Ndio maana unakuta hata yani wasanii wenyewe kama wasanii wenyewe huwa ukifuatilia sana unakuta msanii yuko na msanii.
Wengine wanatoboa masikio, wanavaa hereni wanaume, hiyo vipi?
Yani hiyo ipo. Na uwezo ukakuta msanii labda unakuta msanii wa kiume aende labda wa kike, labda aweze kwenda kupata mwanaume ambaye yuko mtaani alafu akapanga kabisa malengo hivi kwamba tutaenda hivi na hivi, huaga ni ngumu sana. Na hiyo ni kwa sababu Ya picha ambayo inaonekana, yani kuna ile kwamba uhalisia ambao unatengenezwa katika filamu, basi watu wanaumaanisha kwamba wasanii wote ni wako vile.
Kwa maadili nikukatishe, kwa maadili ya Kitanzania, mtu kutoboa, mwanaume huyu anatoboa masikio, anavaa heleni, achana na wale Wamasai ambao ni tamaduni zao toka awali. Kwa nyinyi ambao mnaishi kistaarabu, mnasema mnaishi kidigitali, mnatoboa masikio, mnaweka heleni, mwingine anatoboa mpaka pua, hiyo iko sawa kweli? Kutoa ujumbe kwa jamii zetu za Kitanzania na kutoa maadili kwenye jamii zetu za Kitanzania. Na ndugu mtazamaji, mimi namuuliza moja kwa moja, sifichi, namuuliza kwa uwazi kabisa, tuambie, mwanaume kutoboa masikio, mwigizaji, alafu anatengeneza filamu, je, hili jambo linakuwa ni jema? Hebu muelezee mtazamaji aweze kuelewa jambo hilo, kutoboa masikio mwanaume, kutoboa pua, alafu naigiza, unatoa ujumbe gani kwa jamii? Hilo ikoje?
Katika swala hilo mimi naweza nikasema kwamba sio sahihi na sio sahihi kiujumla, kwa sababu the way mimi kama mimi nina wazazi, lakini mbali na wale tu ambao nafanya nao kazi, kuna watu wazima ambao tunapofanya kazi wananiona, na mbali na pale tu tukiwa location, lakini hata napotoka nje ya location wapo watu ambao wananitazama. Sasa na tukiwa katika mazingira kama yale na jinsi ambavyo najiweka, unakuta nimetoboa sikio, nimetoboa pua, sio nimefanya hivi. Kiujumla naweza nikasema kwamba sio maadili mazuri katika jamii, kwa sababu ninachokifanya leo ni faida kwa kesho, kwa mama yangu, kwa baba yangu, lakini pia hata kwa mwanangu ambaye atakaye kuja pia atanitazama kwamba baba yupoje. Lakini hata mama yangu pia anapokaa pembeni anatakiwa aseme kwamba mwanangu yuko hivi na hivi na hivi, anafanya kitu kizuri. Hata kama unafanya kitu kizuri, lakini mimi naamini kabisa kwamba kutoboa sikio na kutoboa pua ama kufanya vitu vya ajabu ajabu sio kuonyesha performance yako. Performance yako inaweza ikaonekana hata bila kutoboa sikio ama kufanya hivyo vitu vya ajabu ajabu.
Mtazamaji, nyinyi wasanii mnaoigiza, mnaotoboa masikio na kutoboa pua eti ndio mtengeneze sini nzuri kwenye jamii. Msanii mwenzenu anaambia ya mambo ni ushamba, sio vizuri. Wewe tengeneza sini yako nzuri yenye maadili ambayo itaonekana njema hata kwa familia yako, hata mtoto wako ambaye umemzaa atakaa kusema yule baba au yule mama anatengeneza filamu nzuri, naweza nikaangalia nikajifunza kitu. Sio anatengeneza sini ambayo hata mamako mzazi hawezi kukaa sebuleni na marafiki zake akakuangalia. Nini wasanii wafanye ili kuhakikisha kwamba filamu wanazozitoa zinakuwa na maadili kwenye jamii zetu za Kitanzania na zinatoa elimu halisi na kulingana na uhalisia wa maisha yetu kama Watanzania?
Mimi kama mimi naweza nikasema kwamba jukumu zima la location pamoja na filamu nzima mpaka inakamilika, analo director, na katika masuala ya kushoot director huwaga anaitwa God of Production. Maana God of Production sio kwamba yeye ni Mungu, lakini ameitwa God of Production kama ni msemo wa kuweza kuonyesha kwamba yeye ndio kila kitu ambaye anaweza akaoperate kila kitu katika location. Maana yake director ni mtu ambaye anaweza kumuingilia cameraman kwamba shot hii siitaki, naitaka. Director huyo anaweza kaingilia katika masuala costume designing, anaweza kaingilia katika masuala location manager, kote anaweza kaingia director, sababu director ni God of Production. Maana yake ndio kila kitu katika masuala ya kushoot film. Kwa hiyo mimi ni kwa madirector wenzangu labda naweza nikasema kwamba tuweze kusimamia ama tuweze kujali katika zile kazi ambazo tunazifanya. Mimi naamini kabisa kwamba kuna madirector ambao wanafanya kazi nzuri sana na hizo kazi zao unakuta wanasimamia katika ile misingi ambayo iko vizuri na wanaenda katika masuala ya kimaadili, wanazingatia maadili kila kitu. Kwa mfano kama tukimwangalia labda legend wa Bongo Movie, kama ukimwangalia labda Steven Charles Kanumba, yule naye pia alikuwa ni director yule, tunafahamu wote hilo. Na ukiangalia kazi zake si kwamba labda utakuta kuna maadili mabovu ambayo yamechezeka. Hata kama anaongelea maadili mabovu, lakini unakuta kuna somo ambalo analitoa kupitia yale maadili mabovu. Unakuta labda anafanya maadili mabovu, lakini unakuta anakuja kudecorate, anakuja kudecorate yale maadili mabovu, anakuja kuyafanya na kuwa ni maadili mazuri, na watu wanakuwa wanajifunza katika kile ambacho wanakifanya. Na mimi mwenyewe pia naweza nikasema kwamba nimeshawishika sana kufanya kama alichokuwa akifanya Steven Kanumba. Kwa ushauri wangu pia ni kwamba katika masuala ya production, director kama director aweze kuwa ni kichwa wa kuweza kusimamia kazi ambazo watu wanazifanya katika ama location yake inafanya hizo kazi, kwa sababu director ukiruhusu watu wafanye uzinifu, basi wewe ndio utakaye kuwa sababu ya wale kuweza kuchafua sanaa. Na director ndio mwenye maamuzi ya kuweza kupanga kwamba tunapokuwa location basi wasichana wanahitaji wakae huku, wavulana wakae huku, sio kwamba kunakuwa kunakosekana ule mwingiliano. Lakini sasa kitu ambacho kinakuja kumata ni kwamba madirector wenyewe sasa wanakuwa wanafanya njama moja ama wanakuwa pamoja na wale wasanii ambao wanakuwa na hizo tabia za ajabu ajabu. Kuna yale mazoea unakuta tunatengenezeana kwamba director fulani mimi namudu. Kwa hiyo yani kuna yale mazoea kwamba Hata nikifanya kitu fulani hataongea chochote kile, kwa sababu ni mtu wangu ama ni mtu ambaye tunafahamiana, tumeshibana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuweze kusimamia katika misimamo. Haijalishi kwamba tunafanya kazi na nani, haijalishi kwamba tupo na rafiki yetu ama upo na mtu kiasi gani ambaye mmeshibana kiasi gani, lakini unapokuwa katika kazi tujali kazi, lakini pia tujali maadili ya kazi na pia tusimame katika misimamo ya kuwa director bora kwa ajili ya kuweza kufika mbali zaidi.
Wasanii wengi inaonekana kwamba ili wang'ae kwenye Bongo Movie lazima waingie kwenye masuala zima ya ushirikina. Wengine wanaamini katika ushirikina, wengine wanasema wanaamini katika imani zingine za kidini. Wewe kwako unalizungumziaje? Ili msanii ang'ae ni lazima aingie kwenye masuala ya ushirikina na uganga?
Hilo mimi sina imani nalo sana, lakini imani yangu mimi ni sehemu hiyo moja tu. Cha kwanza, ili mradi, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba taaluma ama kipaji huwaga kinatoka kwa Mungu. Na yeye ndo anayekupatia, anayekufanya kabisa kwamba nakupatia hichi ili mradi uweze kwenda, kiweze kwenda kukusaidia katika maisha na ukapate kuwa mtu fulani, ukapate kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ikiwa yeye ameweza kupatia, ili mradi kiweze kuwa ni faida kwako, na mpaka sasa hivi kwamba umeweza kujulikana kuwa ni msanii mkubwa, maana yake ni kwamba umeweza kujulikana kupitia kile ambacho amekupatia Mungu. Imani yangu ni hiyo moja kwamba self performance, lakini pia kudipendi katika God, kumtegemea Mungu sana, kwa sababu ikiwa yeye ameweza kupatia ili mradi ukaweze kujidhihirisha katika ulimwengu kwa wewe ni bora, basi ukimuomba yeye anaweza akakifanya kikawa ni kibora zaidi, na anaweza akakufanyia ukawa na ulinzi mkubwa sana bila kuweza kutegemea ushirikina.
Kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Movie wanajaribu kuchukua maisha ya kwenye, yani inamaanisha kwenye movie, wanataka wayalete kwenye uhalisia. Yani anafika sehemu kila mmoja anataka ajue yeye ni msanii wa Bongo Movie. Yani anataka ajulikane, yani kujitoa kwamba yeye asionekane kwamba ni msanii wa Bongo Movie, basi aishi maisha ya kawaida, basi anataka maisha kwenye movie ayalete kwenye uhalisia. Hawa wasanii wewe una ujumbe gani wa kuwaambia? Hilo jambo nimeliona. Hata wewe nafikiri unajua. Mtazamaji, hata wewe nafikiri kwenye mtaa wako umejaribu kuliona jambo kama hilo. Msanii anajaribu kuchukua maisha yake kwenye movie, kwenye ile filamu ambayo ametengeneza, anayaleta kwenye uhalisia ili aishi na wewe, jambo ambalo linakuwa kero kwenye jamii. Hiyo inakuwaje?
Ni kweli kabisa unachokizungumzia ni kweli, na wapo wasanii wengi sana ambao wana pretend maisha, yani maisha ambayo yanapatikana katika filamu anaishi katika maisha ya kawaida. Lakini mimi kama mimi naweza nikasema kwamba tuachane na hayo maisha, kwa sababu the way CV yako mpaka inapanda unakuwa msanii mkubwa, inapanda unakuwa director mkubwa, ni kutokana na society.
Au unakuwa labda ni ulimbukeni ama ushamba?
Ule pale naweza nikasema kwamba unakuta mtu mwingine ni ulimbukeni kwa sababu unakuta ndo ameanza katika sanaa, ameingia katika sanaa na wakati anaingia anakutana na watu ambao wanafanya vile vitu. Kwa hiyo unakuta anakuwa ana copy na kupaste, ana copy na kupaste, anatoa kwa watu anavaa yeye. Kwa hiyo unakuta yale maisha anayapenda kuishi katika jamii. Lakini mimi sidhani kwamba ni kitu kizuri sana kuweza kuishi katika jamii katika hali ya kwamba katika filamu ulikuwa unafanya hivi, basi unaleta katika maisha na unafanya hivyo kitu. Hapana, kwa sababu watu ambao tunaishi nao mitaani hao ndio mashabiki zetu sisi ambao wanatupandisha katika chati ya juu sana.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni vyema kuishi nao kama maisha ya kawaida, yani as usual, kama yani kwa jinsi ambavyo umezoea kuishi basi ishi hivyo hivyo, kwa sababu si kwamba eti umeonekana katika television, upo katika umefanya kazi na mtu fulani, basi vile ambavyo ulikuwa umeonekana katika television basi unahitaji kuishi hivyo hivyo. Maisha yatakupiga sana. Yupo mtu mmoja ambaye alijaribu kufanya hivyo na ilimpelekea mpaka akiwa yani mtaani sasa akawa hawezi kutembea sasa kwa miguu. Na yani maisha yake ni ya shida sana. Yani ana maisha yale ya kujificha hivi na hivi, lakini yote kwa yote ni kwamba una pretend maisha. Unajikuta kwamba una uwezo mkubwa sana, lakini kumbe wewe kipato chako ni kidogo, unashindwa ku maintain hata vitu fulani ambavyo una vipretend sasa. Mwisho wa siku sasa unakuta unashindwa ku afford maisha. Mwisho wa siku sasa anaishi kwa kujificha ficha. Yani hata mchana hivi unamkuta, hata umkuta kakaa pale, lakini huwezi kumjua, unakuta kofia amefunika mpaka hivi.
Mtazamaji, ni mambo ambayo ni halisi kwenye jamii zetu za Kitanzania, kwenye tasnia nzima za filamu. Sijasema wasanii wote, baadhi ya wasanii ambao nawafahamu mimi, wengine wanajiheshimu sana, wanaishi maisha ambayo kwa kweli ni mazuri, wanaishi kulingana na uhalisia wao, hawa pretendi maisha kwenye movie kuleta kwenye uhalisia. Lakini wewe ambaye una pretend maisha kwa sababu juzi ulipanda kwenye V8, wakati unatengeneza filamu yako ulikuwa kwenye ndani ya V8, wewe dada, afu kesho kutwa tunakuta mitaa labda ya Buguruni, Unaona aibu kupanda daladala kwa sababu juzi tulikuwa umekaa ndani ya V8 na kiyoyozi kikubwa. Basi huo ndugu yangu ni ushamba. Kinachotakiwa ni kuishi maisha ya uhalisia. Una jambo labda la mwisho la kuambia watazamaji wa Mnyasa Media?
Cha kuweza kumalizia hapo ni kwamba ili mradi tuweze kufika mbali zaidi, ni lazima tuweze kuishi katika uhalisia, alafu pia tujali ambao wanatuzunguka, kwa sababu wanaotuzunguka ndo ngazi zetu sisi za kuweza kufika juu kule. Sasa unapowadharau ambao wanatuzunguka na kuweza kujiclassic kwamba sisi ni watu fulani wakubwa sana, tunakuwa tunapromosha zile ngazi, tunakuwa tunazishusha hivi chini. Inamaanisha kabla ya kuzipandisha zikawa juu, maana yake tunazishusha chini. Utapita sawa katika mikono yao, lakini utakuwa unapita kushuka chini, lakini sio kupanda juu tena. Lakini pia niweze kutoa neno katika madirector ama katika ile production nzima kwamba wazingatie zile sheria na kanuni za kuweza kufika mbali zaidi na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba kazi inakuwa katika ubora wa kimaadili, ili mradi hata wazazi ambao wanakaa majumbani pamoja na watoto waweze kuangalia, kwa sababu isifikia tu tukafanya kazi ambazo wanaangalia watu wazima peke yake, kwamba wanavizia watoto washalala, kwa watu wazima wanaangalia wenyewe kama wenyewe. Maana yake ni kwamba ili mradi tujifunze, ni lazima tuwafunze watoto, kwa maana watoto ndio kizazi cha baadaye.
Kabla tujamalizia, kuna jambo ambalo serikali huwa inalifanya. Kwa mfano wasanii wa nyimbo za Bongo Flava, kuna nyimbo zingine zikitoka huwa zinafungiwa kwamba hii nyimbo ni mbaya, haina maadili kwenye jamii yetu, inafungiwa. Baadhi ya wasanii wakubwa tumewahi kushuhudia serikali inachukua hatua za kuzifungia. Vipi serikali ihamie kwenye Bongo Movie kuzifungia baadhi ya filamu ambazo hazina maadili kwenye jamii?
Uzuri wake ni kwamba umeniwahi kusema hivyo. Lakini katika wakati unaniambia kwamba hebu ongea neno la mwisho, nilihitaji na hilo pia niligusie kugusia kuhusiana na serikali yetu. Ningeona kwamba ingekuwa ni vizuri zaidi serikali pia nayo ingeweza kutia neno katika, yani bodi ya filamu ingeweza kutia neno ama ingeweza kutia nguvu katika uwekezaji wa kimaadili zaidi katika kazi zetu ambazo sisi tunazifanya za Bongo Film, za Bongo Movies. Maana yake ni vipi? Ni kwamba tunapoona kama vile ambavyo nyimbo zinafungiwa, wanazifungia ili mradi kuweza kuzuia yale mambo mabaya yasiwezi kuenea katika jamii. Maana yake ni kwamba hata katika kazi zetu sisi za Bongo Film wanaweza pia wakatia mikono ama wakatia nguvu katika kuweza kuhakikisha kabisa kwamba maadili yanakuwa yananyooka. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba tunashukuru kwamba hata rais wetu wa awamu hii ambayo tupo naye ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, tunaona kabisa kwamba anatia nguvu katika uwekezaji wa katika masuala ya sanaa, katika mipira, katika nini, katika michezo kiujumla, ni anatia nguvu. Pia ni kitu kizuri sana ambacho anakifanya. Lakini pia mbali na Mama Samia, nahitaji kuzungumzia bodi kama bodi. Hapa nimempongeza tu Mama Samia, lakini nahitaji kuzungumzia bodi kama bodi ya filamu kama filamu.
Bodi ya filamu.
Ingeweza kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kipo kipindi cha nahitaji kuweza kumsifia tena cha legend wetu Steven Kanumba. Acha nimsifie tena kwa sababu alikuwa anafanya vitu vizuri. Na tunaona kabisa kwamba kipindi kile kulikuwa hata ukiangalia kazi yake leo unakuta haiwezi ikachuja. Kwa sababu gani? Mtu hata mzee ambaye amezeeka leo, yani amezeeka hata miaka 5 nyuma iliyopita ama kwa muda gani, ambaye ana miaka mingapi, unakuta akikaa ataisifia ile kazi. Na hata mtoto mdogo utakuta ataipenda. Si umeelewa? Baba mama utakuta atakaa chini wataangalia, na hata sehemu yote unaweza kuiplay ile kazi. Na ndio maana hata leo jina lake haliwezi likashuka kamwe. Ingawa watu wanaika kasumba kwamba sijui masuala vya mahuru sijui na hivi, lakini uwezo pia wa mtu unaweza ukapelekea ukambeba mtu pia kumweka katika historia na asiweze kushuka kamwe. Lakini yote kwa yote ni kwamba tumeweza kuangalia historia kidogo, lakini yote kwa yote ni kupata tu ule muhtasari kwamba bodi iweze kusimamia ili mradi turudi katika kile kipindi cha filamu zenye maadili zaidi, kwa sababu sasa hivi naona kabisa kwamba hata unakuta makundi ya mtaani ambao wanaibuka na wao wanahitaji kufanya kazi ambayo ni ya aina yoyote ile ambayo watakaoifanya, kwamba hiyo watafanya kazi, wanafanya mambo mabaya, wao wanafanya mambo mazuri, vyovyote vile. Na kwa kuwa haziwezi kufika katika media, na unakuta kule katika bodi ya filamu unakuta haziweki chini wakazijadili. Kwa hiyo unakuta yani ile hali ya kusema kwamba wataweza kuzi maintain, kuziweka katika hali ya usawa zaidi, unakuta hamna kile kitu, usimeelewa, kwa sababu tu ni kwamba wamefanya watu wa chini.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa tukizungumza na director wa Bongo Movie na msanii wa Bongo Movie wakati tunazungumza hapa naye moja kwa moja kama ambavyo umemsikia. Jambo la muhimu ambalo yeye amelishauri, amesema wasanii acheni Kupretend maisha. Kama unaishi maisha ya umaskini basi Bongo Movie zisikuharibu. Usionekane kwenye jamii basi wewe ni mtu special. Hapana, wewe ni mtu kama watu wengine. Lakini amezungumza filamu zenu ambazo mnazitoa kwa jamii za Kitanzania basi ziendane na uhalisia wa maisha. Msitoe filamu ambazo zinakiuka maadili ya jamii. Tengeneza filamu ambayo hata mtoto wako baada ya miaka 10 anaweza akaiangalia na kuitazama. Kaka, asante sana.
Shukrani pia.
Pamoja sana.
Sawa sawa.
Siku nyingine.
Sawa sawa.